Mkoa wa Mara umesema hautakubali kuona vitendo vya ukatili wa kijinsia vikiwemo vya ukeketaji vikiendelea kwa wasichana, huku ikiwaonya wazee wa koo mbalimbali wanaojishughulisha na vitendo hivyo kuacha mara moja. Hayo yamesemwa katika kilele cha maadhimisho ya kupinga vitendo vya ukatili mkoani Mara, kama anavyotueleza Augustine Mgendi.
Novemba 25, pazia la wiki ya kupinga ukeketaji ilifunguliwa katika wilaya hii ya Serengeti, ambapo leo ndio kilele chake na viongozi mbalimbali wamefika hapa. Lengo kubwa ni kuhakikisha vitendo vya ukeketaji vinatokomea katika wilaya hii.
Hapa tunazungumzia uhai wa mtoto wa kike wa Kitanzania. Swala hili halina siasa, swala hili halina dini. Tunaelekeza mila potofu zilizopitwa na wakati, tuachane nazo.
Kama mtu anafikiri serikali haipo, nataka niwaambie serikali ipo. Hilo tunataka mjue. Kama kuna mtu anadhani yeye ni mzee wa mila, yeye si ni ngariba, yeye si nani, anajua kama serikali haipo. Nataka niwaambie leo kwamba serikali ipo.
Katika maadhimisho hayo, baadhi ya viongozi na wakuu wa mashirika mbalimbali wakaeleza kusikitishwa na vitendo hivyo, huku wengine wakieleza kuendeleza mapambano dhidi ya vitendo hivyo.
Mimi pia ni manusura wa ukeketaji. Niliponea tundu la sindano kukeketwa.
Wote tumeona madhara na AMREF wamekuwa wanaeleza madhara yake, na vile vile serikali ikasema kabisa sheria yetu ni hii.
Mradi huu ulikuwa unalenga kufikia watu mbalimbali, lakini hasa mradi ulikuwa umelenga kufikia watoto wa kike na wakina mama takribani 24,000.
Hata hivyo, changamoto kubwa bado inabaki katika tafasiri ya sheria ya mtoto ambayo inaonekana kukinzana.
Vile vile sheria yetu ya kanuni ya adhabu inakataza kuwa na uhusiano wa kimapenzi au kufanya mapenzi na mtu chini ya umri wa miaka 18. Lakini sheria ya ndoa inatoa kwamba ile ndoa iweze kukamilika lazima kitendo cha ndoa kiweze kufanyika. Kwa hiyo unakuta inakinzana, sheria hii inampa mtoto haki lakini sheria nyingine inampokonya haki yake.
Mikakati na maagizo ni swala la kwanza katika kuhakikisha vitendo vya ukeketaji kwa wanawake katika wilaya ya Serengeti unakamilika, lakini swala la pili ni utekelezaji wa maagizo hayo. Augustine Mgendi, Azam News, Serengeti.